Dazani za watu wamepoteza maisha yao katika kipindi cha wiki chache zilizopita nchini Benin kutokana na changamoto zilizosababishwa na mafuriko, kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la Msalaba Mwekundu IFRC. Ripoti ya shirikisho hilo inaeleza kwamba takriban nusu ya nchi hiyo imekumbwa au kuathiriwa na mvua kubwa. Nyumba, shule na miundombinu mingine ikiwa ni pamoja na madaraja imeharibiwa na mafuriko hayo, huku mvua zikiongezeka ndani ya kipindi cha wiki mbili zilizopita. Hali kadhalika, kilimo na ufugaji umeathiriwa kwa kiasi kikubwa na mafuriko hayo. IFCRC inasema hali hiyo huenda ikawa mbaya hata zaidi kwa sababu maji kutoka kwa bwawa la kuzalisha umeme la Nagibeto huenda yakafunguliwa katika siku zijazo. Mvua zinatarajiwa kuendelea hadi mwishoni mwa mwezi ujao. Kamati ya ushauri ya mamlaka ya chakula na dawa ya Marekani FDA imependekeza kuanza kutolewa kwa dozi za dharura za chanjo ya COVID-19 za kampuni ya Pfizer BioNTech kwa watoto wa kati ya umri wa miaka 5 hadi 11. Ingawa ni nadra kwa watoto wa umri mdogo kuugua au hata kufa kutokana na COVID-19, mkuu wa chanjo wa mamlaka hiyo Dr. Peter Marks ameliambia jopo hilo kwamba watoto wapatao 1,900,000 walio kwenye kundi hilo la umri wa miaka 5 hadi 11 wamepatikana kuwa na virusi vya korona na 8,300 wamelazwa hospitalini hapa Marekani. Kati ya waliolazwa, theluthi moja walihitaji matibabu ya dharura na 100 walifariki. Waratibu wanasema kwamba chanjo hizo huenda zikaanza kutolewa kuanzia wiki ijayo. Mahakama Kuu ya Uingereza itaamua wiki hii iwapo mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange anaweza kuhamishwa hadi hapa Marekani ili kukabiliwa na mashtaka ya udukuzi na wizi. Mtandao wa WikiLeaks unafahamika kwa kutoa taarifa za siri ambazo mara nyingi zinapeanwa na watu wasiotambuliwa. Kesi hiyo ya wiki mbili imeanza hii leo mjini London, ambako mashabiki wa Assange hivi karibuni walifanya maandamano wakipinga kuhamishwa kwake kutoka Uingereza kuletwa hapa Marekani. Kwa sasa Assange anashikiliwa kwenye jela la Belmarsh mjini London na anachukuliwa kama mtu ambaye kuna uwezekano mkubwa wake kutoroka. Aliyekuwa kiongozi wa kivita na baadaye rais wa Liberia Charles Taylor, ambaye alifungwa jela kwa miongo mitano baada ya kupatikana na hatia ya uhalifu wa kivita, amewasilisha kesi dhidi ya serikali ya nchi hiyo akiishutumu kwa kukataa kumlipa malipo yake ya kustaafu na marupurupu mengine, kwa mujibu wa taarifa ya mahakama. Taylor ambaye anatumika kifungo cha miaka 50 katika gereza moja mjini London huko Uingereza, alichochea vita vya wenyewe kwa wenyewe vya miaka 13 nchini humo alipoongoza uasi mnamo mwaka wa 1989 kutaka kumng'oa mamlakani Rais Samuel Doe, hatua ambayo ilipelekea moja ya vita vilivyosababisha maafa makubwa zaidi barani Africa. Mahakama ya Jumuiya ya ECOWAS imesema kwamba amewasilisha hoja ya kutaka alipwe marupurupu yake ya kustaafu ya kuanzia mwaka 2003. Hata hivyo, mahakama hiyo haijaweka tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Taylor alikuwa rais wa Liberia kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2003.